Pia nimshukuru Mheshimiwa Shamata kwa juhudi ambazo kwa labda amezionyesha, kwa sababu si juhudi ndogo, ni juhudi kubwa sana na si za mchezo, na kwa sababu ya kuwa ninazijua gharama zake ambazo kwa labda zimetumika. Yani sometimes unapata kusema kama machozi yanahitaji labda kunilengalenga, kwa sababu kwa mtu bila kuwa kama hutokuwa na moyo huwezi kufanya. Lakini pia tusisahau kama tuko na diwani wetu wa wadi ya Kiwuyu Maziwa Ng'ombe. Pia tushukuru sana, amekuwa bega kwa bega na sisi kwa sababu anajitahidi kuhakikisha kama vijana tunakuwa pamoja. Mimi nishukuru tu, niseme kama tunashukuru sana na tunaambieni asante sana, na labda kama kuna wengine ambao kwa wanahitaji kuja kutusaidia, tunataka bado waje watusaidie, kwa sababu bado tawi letu maskani yetu kama unavyoliona hapa bado haijafikia sehemu ambayo kwa tulihitaji. Kwa hiyo tunaomba bado tunaomba msaada. Tunashukuru sana, niseme asante kwa muda wangu.
Kwa jina naitwa Ridhani Mambakombo, ni katibu wa UVCCM na ni katibu wa maskani hii ambayo kwamba tumejenga. Na mimi napenda niungane na mwenzangu Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kutoa pongezi zetu za dhati kwa Mheshimiwa Mwakilishi. Mheshimiwa Mwakilishi amekuwa bega kwa bega na sisi. Mheshimiwa Mwakilishi hali ili hakikisha kwamba maskani ya Kiuyu Mbuyuni imefanikiwa. Sasa basi, na mimi naomba nitoe wito kwa viongozi wa serikali, wito kwa viongozi wa chama, kwa sababu chama ni serikali. Chama kina viongozi wengi, shafahamu eh? Waje watusapoti, waje watuunge mkono ili maskani yetu ifikie lengo. Maskani sasa hivi inataka sana za kupiga panda stand up. Maskani yetu sasa hivi inataka ijue umeme ndani na mambo mengine, inataka thamani ya kukalia na mambo mengine. Sasa basi, naomba nitoe wito kwa viongozi wa chama, viongozi wa serikali, kuanzia ngazi ya jimbo, wilaya hadi mkoa, waje watusapoti, waje watoe mchango yao ili tuweze kufikia malengo. Tunaomba hii maskani ambayo kwamba inakwenda sambamba na wakati wa sasa. Naomba nifikie hapo.
Ndiyo napata kusema kama fani yangu yote nimeitoa kwa ajili ya hili jengo hili ambapo kwamba tumelijenga kwa ajili ya kwamba ni tawi la VCCM. Niko tayari kunichukua kunipeleka huko kwa ajili ya kuendeleza na ujenzi.
Jenge tukafanya ubadhirifu tukazila pesa. Kwa hiyo mimi napenda kama kiongozi yoyote wa umoja wa vijana akikabidhiwa kazi basi aifanye kwa umadhubuti, ili tutakapoondoka, watakaokuja baada ya sisi kuondoka, basi wakute kama pana kitu kizuri tumekiacha na wakute alama, na hii ndio alama tunayoitaka. Mimi kwanza kuwapongeza.
Furahisha kwamba mwakilishi wa jimbo la Micheweni Mheshimiwa Shamata Hamis Shame ametimiza ile ahadi ambayo kwa vijana aliwaahidi.
Lakini si ile ahadi tu alioahidi, amezidisha kinyume na pale alipoahidi, kwa sababu hakuahidi kama ataliezeka, lakini kaliezeka. Mheshimiwa Viwe alitoa bati 25, lakini misumari, mbao za juu, hizo zote kazitoa Mheshimiwa Shamata. Si hao tu, kuna viongozi wengine wa serikali, hata Mheshimiwa mkuu wa wilaya naye pia amechangia pale, nguvu zake zipo. Kwa maana hii si wanachama tu, hata viongozi wa serikali pia wamelenga nguvu zao kwa vijana wetu wa UVCCM jimbo la Micheweni. Lakini wito wangu kwa serikali, wasichoke kutusaidia sisi vijana, kwa sababu sisi vijana ndio taifa la leo na kesho, kwa sababu kijana mmoja utakapokumdanganya leo, basi ni kijana ambaye kwa anasoma kitu ambacho kuwa ni kibaya kupotoa vijana wengine. Kwa hiyo unapotoa ahadi wewe mzee kama mzee au mheshimiwa kama mheshimiwa, basi tutekeleza kile ulichotuahidi na usiahidi kitu ambacho kwa huna uwezo nao. Hongera viongozi wote wanaosapoti umoja wa vijana na wasio support, basi nawaomba wote watusapoti, tujenge matawi yetu yanayoendana na hali halisi ya CCM ya sasa. Tusijenge matawi leo kesho ni mabovu. Tuyajenge matawi madhubuti yatakayolenga ujasiri wa hali ya sasa ya CCM.